TASAC ni shirika lililoanzishwa mwaka 2018. Jukumu lake kubwa ni kusimamia na kudhibiti usafiri majini. Kwa hiyo hapa niko na watendaji na wataalamu ambao wanatoka kwenye sekta mbalimbali ambazo zinatekeleza majukumu ya TASAC katika shirika letu la wakala wa meli.
Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC likiwa na jukumu la kusimamia na kudhibiti usafiri majini limeshiriki katika maonesho ya kimataifa ya biashara Zanzibar na kuonesha kile wanachokifanya katika majukumu yao. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya TASAC mbele ya naibu waziri wa viwanda na biashara Exaud Sijaona Kigahe, mwanasheria mwandamizi wa shirika la Uwakala wa Meli Tanzania Dr. Devota Mandanda akawa na haya ya kusema kwa naibu waziri.
Usajili wa vyombo vyote vinavyobeba mizigo na abiria kwa upande wa Tanzania bara. Lakini vile vile tunatekeleza mikataba ya kimataifa ya shirika la bahari duniani IMO ambayo nchi imeridhia, na tunafanya jukumu hili kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka ambayo waziri amepewa chini ya kifungu cha 4 cha sheria ya Wakala wa Meli Tanzania sura ya 415. Ameiteua TASAC ama amedesignate TASAC kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo. Lakini vile vile tunasima shirika la Wakala wa Meli Tanzania kama mdhibiti wa masuala ya usafiri majini. Pia tunadhibiti huduma za usafiri majini. Tunatoa leseni kwa watoa huduma, shipping agents, mawakala wa meli, clearing and forwarding agents, lakini vile vile wale wanaotoa huduma ndogo ndogo tunawapa leseni ya miscellaneous port services ambao wanatoa huduma labda ya fumigation kwenye meli ama chakula na vitu vingine, na tuna wataalamu wanatoka kwenye maeneo hayo hapa. Lakini vile vile tunasimamia na kudhibiti tozo mbalimbali ikiwemo nauli na tozo zingine zote ambazo watoa huduma baharini wanazitoa, na tunawapa leseni. Kwa hiyo kama mtoa huduma anataka kupanga nauli ama anataka kupanga tozo, anasubmit maombi kwa shirika la Wakala wa Meli Tanzania, ambapo uchambuzi unafanyika kwa kuona kwamba je, maombi yake yana msingi na kwa viwango hivyo ambavyo amevipendekeza ataweza kutoa huduma kiufasaha, lakini pia naye akafaidika kwazo, au kuna ambaye na kwa sababu tuna jukumu pia la kusimamia ushindani. Je, kwenye ushindani hizi ada alizoziomba zitaathiri mtoa huduma mwingine ama la? Hayo yote tunayafanya kwa umakini kabisa shirika la Wakala wa Meli Tanzania. Lakini kwa upande wa usafiri majini pia tunaangalia masuala ya search and rescue, utafutaji na uokoaji. Sisi kwa mujibu wa sheria hiyo sura ya 415 tuna mamlaka ya kucoordinate swala la utafutaji na uokoaji majini pale ambapo matukio na ajali mbalimbali zinatokea. Na kwa sasa hivi shirika lipo kwenye mchakato wa kuandaa kanuni zake pamoja kwa ajili ya kufanya effective. Na hili tunafanya kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya kibinafsi lakini pia na vya serikali wakiwemo KMKM, Navy na vitu na watu wengine pia.
Hivi TASAC kwa huku Zanzibar
Ni ZMA.
Ni ZMA kwa Zanzibar. Tunaita Zanzibar Maritime.
na mnashirikianaje? Kwa sababu hii ni si ya kimuungano, si ndio?
Tunashirikiana na hii sio maritime, sio swala la muungano. Kwa hiyo tuna sheria mbili, ya ZMA na ya kwetu. Na tunashirikiana vipi na ZMA? Kwa sababu TASAC ina swala la kwa kudhibiti usafiri majini inasimamia pia port state, jukumu la port state control ambalo wanaangalia vyombo vya meli za kigeni zinapokuja kwenye bandari zetu. Hizo meli za kigeni zinakuja pia upande wa Zanzibar, sababu pia kuna bandari na zinakuja kule. Kwa hiyo swala la port state tumekubaliana na wenzetu wa ZMA kulifanya kwa kushirikiana. Lakini
Hivi kudhibiti Kiingereza chake ni nini?
kuregulate.
Regulate.
Yes.
Hii ndio Kiswahili kizuri cha kudhibiti.
Au tuseme kusimamia
Hili neno zuri sana. Nadhani ni kama kuwezesha kurekebu.
ama kurekebu, yes.
Hili la kudhibiti hili unajua linaleta ukakasi sana. Kama vile yani mnafunga, mnazuia badala la kuwezesha, kufacilitate mnadhibiti, yani mnazuia. Sasa inakuwa yani badala tusiende, yani nyinyi mnarudisha nyuma. Na kwa hiyo nadhani hebu tutafute jina mzuri zaidi.
Yes, asante sana. Kwa hiyo na ZMA tunafanya hiyo port state control kwa kushirikiana. Lakini vile kuna ZMA wanasajili vyombo ambavyo vinafanya kazi zake katika Pande zote mbili za muungano. Kwa hiyo wao wanatekeleza flag state kwa sababu wao ndio wamesajili, na sisi tunatekeleza flag state kwa vyombo ambavyo sisi tumevisajili. Lakini vyombo hivi vya ZMA na vinakuja kule tunavikagua kama chombo ambacho kimeingia kule kwa kutumia sheria zetu sisi. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba sheria zetu zinasomana ili kusiwe na discrepancies katika utekelezaji, enforcement na vitu kama hivyo. Lakini katika kusimamia yote tumeandaa MOU ambayo tunatarajia kwa siku za mbeleni kidogo tu tutaweka sahihi, tutasaini, ambapo humo ndani kuna masuala ya kutoa elimu kwa umma kwa pamoja, kwa sababu ya kutoa elimu kwa watumiaji wa vyombo, abiria na wenye vyombo wenyewe waelewe masuala ya usalama, lakini vile vile kufanya hizi shughuli za port state na flag state kwa pamoja, lakini vile vile na kubadilishana taarifa. Sisi kama nchi tunatakiwa kutoa ripoti kwa IMO za namna tunavyotekeleza majukumu yetu kama Maritime Administration ya nchi. Kwa hiyo sasa tuna masuala hayo huku, tuna masuala kule. Kwa hiyo tunapeleka taarifa kwa kutumia mifumo. Kuna mfumo wa GCC na mfumo wa IOCC ambao uko chini ya Memorandum, Indian Memorandum of Understanding. Kwa hiyo tunapeleka kwa pamoja taarifa za nchi. Ili tupate taarifa za nchi za Tanzania, United Republic of Tanzania, lazima tupate taarifa ambazo utekelezaji wa ZMA na utekelezaji wa TASAC ziwe huko kwa pamoja na zitumwe.
Naibu Waziri Sijaona akataka kujua baadhi ya changamoto zinazowakabili TASAC.
Kuna ile mkanganyiko kidogo, kuna malalamiko ile ya kwamba na nyinyi sasa mnafanya biashara. Ile vile mmefikia wapi ile?
Ile imesharekebishwa. Ile imerekebishwa kwa mabadiliko ya sheria ya fedha. Sasa masuala ya biashara yamepelekwa kwenye sekta binafsi.
Kwa nyinyi hamfanyi tena.
Kwa hiyo sisi tumebakiwa na huduma chache.
Kwa mfano,
Huduma chache za kuclear silaha na
Silaha na vilipuzi.
okay. Kwa hiyo maana yake nyinyi mtakuwa mnafanya zile sensitive
vilipuzi. Yes. Hivyo hivyo.
huduma ambazo ni lazima serikali tuone kama kuna nini kinafanyika kwenye hiyo.
Lazima serikali ione, yes. Ndio. Ndio.
Aha. Kwa hiyo sasa ile kwa hiyo ile malalamiko ya sekta binafsi sasa hayapo.
Sahihi. Ya hayapo tena, ameshakwisha.
Nashukuru sana. Hilo ni muhimu sana.
Yamekwisha. Yamekwisha.
Sawa.
Sasa
Kuna kitabu chenu sainieni.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, Mohamed Salum, anaelezea kwa nini wapo Zanzibar na shughuli wanazozifanya.
Tumekuja hapa kushiriki katika maonyesho ya Zanzibar ya kimataifa ya biashara kwa kuwa ni taasisi ambayo inahusika na masuala ya usimamizi wa shughuli za usafiri majini. Kwa namna hiyo tuliona haja ya kuja kuungana na wenzetu Zanzibar kushiriki maonyesho haya. Tunafahamu huku pia kuna taasisi kama ya kwetu ambayo ni Zanzibar Maritime Authority ZMA, na tumekuwa tukifanya nao ushirikiano katika shughuli hizi za usimamizi wa usafiri majini. Na kimsingi majukumu yetu makubwa ni kusimamia shughuli za usafirishaji kwa maana ya meli na pia na shughuli zile za bandari kwa ujumla wake, kwa maana ya usajili wa watu wa huduma wa bandarini na pamoja na shughuli zingine za bandari kwa maana ya bandari na watu wa huduma wake kama ICD, clearing and forwarding agents, shipping agents. Pia vile vile tunafanya shughuli sasa za udhibiti wa shughuli zenyewe za usafiri majini kwa kukagua vyombo vya usafiri majini na kuvisajili kwa vile vyombo vya ndani, lakini vyombo vya kimataifa vinapokuja nchini tuna jukumu la kuvikagua kama port state, tunafanya jukumu la kukagua. Lakini vile vile tuna majukumu ya mwambao kwa maana ya kudhibiti uchafuzi wa mazingira ya bahari kutoka katika vyombo na kuhakikisha pia kwamba watu wanaofanya kazi kwenye meli wana sifa za kuwatosheza kufanya kazi. Kwa hiyo tunasimamia mkataba wa kimataifa STCW ambao unatoa mafunzo kwa mabaharia na chuo cha mafunzo ya baharia kwa maana chuo cha bahari Dar es Salaam, ambapo Watanzania wengi wanasoma pamoja na watu kutoka nchi jirani masuala ya shughuli za bahari. Kwa hiyo taasisi yetu inadhibitisha ithibati, lakini vile vile wakishasoma wanakuja kwetu kwa ajili ya kupata vyeti. Kuna cheti kinaitwa Continuous Discharge Certificate, kile kinachoonyesha taarifa zake za kila siku za kazi anazozifanya katika meli, lakini pia kuna CDC na SID certificate, ile Seafarer Identity Document kama kitambulisho cha baharia. Kwa ujumla ndo majukumu yetu makubwa, lakini vile vile tunahusika katika kusimamia mikataba ya kimataifa, kwa mfano chini ya shirika la bahari duniani, ambapo Kwa pamoja na ZMA tunakuwa tunashiriki katika mikutano, vile vile tunasimamia uridhiwaji wa mikataba hiyo na kuitungia sheria na kanuni mbalimbali katika utekelezaji wake, ili nchi yetu iendane na masharti ya kimataifa katika usimamizi wa shughuli za bahari duniani. Maana kama mnafahamu bahari haina mipaka. Nashukuru sana.
Asante.
Naam. Ushauri kimsingi tunashauri hasa wamiliki wa vyombo kuzingatia usalama. Usalama ndio kitu kikubwa katika shughuli za usafiri majini, kwa maana kwamba wahakikishe vyombo vyao vimekaguliwa, vipo katika hali safi. Vile vile watu wanaoviendesha vyombo hivyo wana vyeti na sifa kutokana na kada ambazo wanazisimamia, ni muhimu sana. Vile vile tunatoa ushauri kuhusu namna bora ya kama unahitaji kujenga chombo chako kipya cha kutoa huduma, kufika katika taasisi yetu kwa ajili ya kupata wataalamu watakaohakikisha kwamba utaratibu wa ujenzi wa chombo hicho unafuata miongozo na taratibu zilizowekwa ndani na nje ya nchi, ili kije kuwa salama wakati kitakapoanza kufanya kazi.
Mtazamaji wa KHD TV, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kwa like, kwa share na kucomment ili ufaidike kwa habari zenye ubora na uweledi pamoja na matokeo mbalimbali yenye kuelimisha jamii. Kutoka katika maonyesho ya kimataifa Nyamanzi, mkoa wa Mjini Magharibi, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.